Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV, mtangazaji wako ni Jongo au Abaitnaini, na hapa tupo katika viwanja vya maeneo ya sikukuu. Haya ni maeneo ya sikukuu katika milima ya Jida. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kusherehekea, kushangilia, kufurahika katika sikukuu hii ya Eid al-Adha. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment.
Salamu.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina Rashidi.
Amina Rashidi. Amina Rashidi, upo hapa kwa sababu ya nini?
Nimewaleta watoto kuja kutembea.
Unaenda kutembea kwenye sikukuu.
Ndio.
Hii inaitwa sikukuu gani?
Sikukuu ya Idi.
Sikukuu ya Eid gani?
Idil Haji.
Eid al-Hajj au Eid al-Adha?
Idil Adha.
Al-Adha.
Adha.
Kwa hiyo watoto wako ni hawa hapa. Habari mjomba?
Poa.
Namkie?
Shikamoo.
Marhaba, mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Ashfaq.
Ashfat. Na unaitwa nani?
Ibu.
Ibu. Dada umesema unaitwa Amina Rashidi?
Ndio.
Abi Amina Rashidi, unajisikiaje kuwaleta watoto wako hao katika viwanja kama hivi? Kwa nini usingewapeleka kwenye madisco huko? Tunaona watu wanaenda kule, umeleta hapa sehemu ambayo kwamba ni mzuri imetulia. Kwa nini wewe umependa kuleta hapa watoto wako?
Najisikia tu vizuri na wenyewe walikuwa wanapenda waje Kilimani.
Na kwa umependa kuja Kilimani. Inshallah, unaambia nini wapenzi watazamaji wa Kalela Online TV? Kwa wale ambao kwamba wazazi wapo majumbani.
Nawapenda sana na walete watoto waje kutembea.
Asante sana.
Haya, asante.
Inshallah, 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 inshallah. Inshallah, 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 inshallah. Huku kuna watoto wadogo sana nini hivi? Vizuri. Ngoja nikae kushoto kwako hivi.
Toka hapo naongea na
Wewe niambie. Location ipo fresh eh? Mic yangu haijawaka. Dada, habari yako?
Salama, shikamoo.
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Amina Masudi.
Amina Masudi. Amina Masudi, upo hapa umekuja kufanya nini?
Nimekuja kusherekea, kufurahi na wenzangu
Kufurahi katika nini sikukuu ya?
sikukuu ya Idi Chinja.
Sikukuu ya Idi Chinja. Na hii sikukuu kwa sababu gani imeitwa sikukuu ya Idi Chinja?
Imeitwa Idi Chinja kwa sababu yule mwenye uwezo anaweza akachinja na kuwagawia maskini wasiojiweza.
Wewe umechinja nyumbani huko leo?
Tumechinja na tumewagawia majirani.
Unamgea majirani, marafiki, ndugu na jamaa. Unawaambia nini wale ambao kwamba wanayo unafuu lakini pia hawajachinja leo?
Mimi naambia tu wajitahidi, wawe na moyo kama huo, wakiwa nacho watoe, wasichokopo nacho Allah atawazidishia.
Kwa sababu yani hii ni ibada. Kauli yako mbiu unasemaje kwa watu ambao wamekuja hapa na watoto zao na familia zao kutamba sikukuu, lakini kuna watu sasa nyumbani wao umewaacha na hao wao wanaenda kwenye madisco, unawaambia kitu gani watu wa hivyo?
Kwa upande wangu mimi nawashauri waje sehemu kama hizi, hamna nasanasa, hakuna miziki, waje tu kufurahi na sisi wengine, sio kwenda huko kwa makafiri unacheza mziki, kwa kweli haipendezi.
Hamna anasa anasa. Asante sana kwa kushiriki. Dada naye, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Angalia kamera kidogo.
Waalaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Subira Masudi.
Subira Masudi, upo hapa unafanya nini?
Eh?
Upo hapa unafanya nini?
Nimekuja kusherehekea Idi
Umekuja kusherehekea Eid al-Hajj au Eid al-Adha. Umekuja na nani?
Nimekuja na mama yangu mdogo yule pale Amina.
Mako mdogo yupo? Na ndio yule pale jamii eh? Sasa kuna watu tumewaacha nyumbani ambao wao stori zao wanaenda kwenye madisco, kwenye sehemu zile ambazo kwamba zinapiga piga muziki. Wewe umekuja sehemu hii ambayo haina anasa yote, sehemu ambayo wapo watu wanasherehekea vizuri sikukuu yao. Unawashauri nini wale ambao kwamba wameenda kwenye madisco?
Na washauri waje kwenye huku au kuwatembelee nani sehemu za nani, yani sehemu ambazo kwenye michezo ya Kiislamu waende kuangalia au waje huku kutembea tembea.
Kwa waache kwenda sehemu zenye madisco.
Ndio, kwa sababu yani sehemu hizo ni sehemu za dhambi, afu mfungo wa Ramadhani umepita.
Mfungo wa Ramadhani. Huu ni mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
Yani mwezi mtukufu wa Dhulhijja.
Asante sana kushiriki. Asante sana. Tupo maeneo ya Jida, bado tupo milimani na hapa tumekutana na Ustaz Ati hapa. Hebu tumsalimie kwanza Ustaz. Asalamu alaykum Ustaz.
Waalaikum salam.
Kwema?
Wema nzima nzima, wewe salama.
Mzima kabisa eh? Habari za siku? Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Tabia.
Tabia. Tabia binti nani?
Binti Asili.
Tabia binti Yasini. Tabia, unajisikiaje kuja katika maeneo kama haya siku adhimu kama leo?
Sana, safi sana.
Na upo hapo mkuja na nani?
Wanangu.
Wanao, ambaye ndio mmoja ndio hapa kibonge, mwingine yupo wapi?
Na yule pale na huyu na huyu, aya ndoni nye wengi.
Na yule kule. Sasa njoo, njoo. Wengi. Haujambo, angalia kule kamera. Haujambo eh? Ehe, na wewe unaitwa nani?
Latif.
Angalia kule basi Latifa, angalia huku.
Nazifa. Unaitwa Nazifa eh? Umekuja kufanya nini hapa? Nasema kwamba sikukuu.
Nikuja kwenye sikukuu.
Kuja kwenye sikukuu eh? Asante sana. Wewe umekuja kwenye nini sikukuu hapa?
Kwenye sikukuu.
Sikukuu. Unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Safi.
Kabisa safi. Haya, asante sana. Ostazati, umesema umekuja na watoto wako hawa hapa, lakini pia mbona shemeji tumuone hapa?
Hayupo, ipo kazini.
Shemeji yupo kazini na amewaruhusu kabisa mje hapa.
Ndio.
Basi asanteni sana kwa kushiriki.
Shukrani.
Haya, tunaona Kalela baadaye.
Kwani mnatokea ndio mnafanya kazi hiyo hiyo kwani?
Haya katoto leo kazi yetu ndio hapa tupo na ustazi. Ustazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Adamu Muhammad Saidi.
Adamu Muhammad Saidi, upo hapa umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kusherehekea Eid al-Adha, Eid ya kuchinja.
Umekuja kusherehekea Idi ya kuchinja. Na unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Najisikia vizuri sana, najisikia raha, amani.
Unajisikia raha na amani. Kwamba kuna watu sasa katika nyinyi vijana au katika sisi vijana wao hawajakuja katika viwanja hivi, wameenda katika madisco. Unawashauri kitu gani wale watu?
Yaani ningichowashauri mimi kwamba ni bora tungekaa sehemu mkusanyiko au yenye michezo mbalimbali ya kidini au sehemu yenye furaha, tunakutana bila mambo ya nani ya shetani shetani, kwa mfano muziki, kwenda sijui kwenye madisco, ni kujitakia tu udhambi, sio kupona sababu.
Kwa ni vyema kuja huku.
Ni bora kuja huku
Kwa unawashauri kwamba sikukuu nyingine wasiende kule waje huku.
wasijirudie tena wate katika nani maeneo kama haya huku haya.
Asante sana Sheikh.
Nashukuru.
Asante sana. Na hapa napo bado tupo katika maeneo haya ya milimani, tumekutana na ustazi. Hebu twende kwanza tumsalimie ustazi. Ustazi, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwalimu Muhammad Saidi.
Naam, nani?
Mwalimu Muhammad Saidi.
Sheikh Muharram. Sheikh Muharram, unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Najisikia raha kwa sababu ni siku mzuri yenye furaha.
Na upo hapa kwa ajili ya kusherehekea nini?
Idi Chinja.
Idi Chinja. Na hii sikukuu imeasisiwa na nani? Yaani mwanzilishi kabisa wa sikukuu ni nani?
Mwanzilishi wa sikukuu hii ni Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim alayhi salam. Yeye ndo aliambiwa achinje na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa kuna watu wengine katika nyinyi vijana au katika sisi vijana, wao hawajakuja katika maeneo haya, wameenda katika maeneo ya madisco na sehemu zingine za anasa kama zile. Una ushauri gani kuwashauri watu wa vile?
Kuwashauri watu kama, yani ushauri na washauri Waislamu wenzetu na wengine walioenda huko, ni vizuri kuja kwa huku kwa sababu huku ni sehemu nzuri ambayo tunakaa tunafurahi kwa pamoja kuliko kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumshirikisha. Maana Mwenyezi Mtume kipindi yupo hakuwepo na madisko wala nini. Kwa hiyo
Na watu kwa wanaishi na wanasherehekea sikukuu vizuri.
walikuwa wanasherehekea vizuri tu.
Lakini si wanasema ndio utandawazi. Sasa utandawazi ndio maana tunaona kuna madisco na sehemu zingine kama hizo kwa sababu utandawazi. Unashauri kitu gani labda kwenye utandawazi huko?
Ninachowashauri mimi tuache imani potofu, tuje kwa huku tusherehekee kwa pamoja, maana huku tukikaa kwa pamoja tunakuwa tunasherehekea vizuri kuliko kwenda kule kutumia gharama sana kutoka hapo kwenda kule. Unaenda kwa mfano kutoka hapa kwenda Rock City, hapa ni mbali. Kwa hiyo mtu anapotoka hapo kwenda kule anaweza kupata ajali njiani, unaweza unakufa hali ya kuwa nini, unamwasi Allah. Bora tuje huku ambapo tunakaa kwa amani na furaha.
Asante sana ustazi kwa kushiriki. Asante sana. Washwari.
Safi amani.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zimbwe.
Zimbwe.
Yeah.
Bwana Zimbwe, upo hapa milimani kwa sababu ya kitu gani?
Hapa binafsi kwanza nimekuja kwanza kuangalia mazingira yenyewe kwa sababu ndo ya kwanza kuingia hapa.
Umetokea wapi?
Hapa Masasi.
Lakini ndo kwanza mara ya kwanza hii.
Kutokana na kuwa busy sana na mambo yangu. Kwa hiyo nikaona so vyema kuja kutembelea watu.
Kwa lakini leo ni siku ya sikukuu. Na sikukuu inaitwaje?
Ni sahihi. Hii ni sikukuu ya Idi.
Idi gani?
Idi Mubaraka au Idi Chinja.
Idi Chinja au Idi al-Adha. Unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi kwa sababu wewe ndo kwanza siku ya kwanza leo umekuja?
Kwanza najisikia amani. Sababu kuna baadhi ya watu unakutana na watu mbalimbali. Watu tofauti tofauti, maustazati, mashehe, vijana. Kwa hiyo na pia kikubwa watu wamependeza zaidi.
Sawa, sasa unawaambia kitu gani wale watu ambao kwamba wao hawajakuja katika viwanja hivi wameenda kwenye miziki? Ushauri wako ni kitu gani kwao?
Ushauri kati ya mziki nasema kama hivi kuna utofauti. Hapo kwanza baadhi ya hapo wengi wao sana wapo kwenye stara. Wamevaa stara. Naona mziki ndio tofauti kule, wengi wao sana wanakana wamevaa mavazi sio sahihi, sababu kuna mavazi ya mziki nusu uchi, mavazi ya mziki na mavazi ya sehemu kama hizo hapo.
Nusu uchi, mavazi nusu uchi.
Sababu huko wanakuja watu wazima unawakuta, naona mafaza kama yani mimi binafsi Ndo kwanza nakuja hapa kwa sababu nilikuwa nasikia nimefurahi zaidi, naona uwezekana kama kuna uwezekano inabidi hata serikali eneo hili walifikirie kwenye usafi usafi nini ili waliboreshe zaidi, maana ni sehemu ya kivutio cha Masasi.
Lakini umefurahika na sehemu waliboresha yani. Asante sana. Kauli yako ya mwisho kwa Kalela Online TV, nini unaozungumza?
Kikubwa sana mtembelee kwa kila tua kama hizi kitokea sehemu kama hizi, mtembee tembee zaidi ili muje kupata ni kwamba muje kupata changamoto na faida za hapo, kwa nini watu wanapenda zaidi kuja hapa.
Asante sana. Umesema unaitwa nani?
Zimbwe Zimbwe.
Bwana Zimbwe amesema yeye haya maeneo ni mazuri, lakini pia inawezekana ikawa ni kivutio kwa serikali au ni kivutio kwa Masasi. Anaiomba serikali iboreshe haya maeneo ili mradi yawe mazuri, yawe ya kisasa zaidi, ili mradi hata watalii nao pia kutoka sehemu tofauti tofauti waje katika sehemu kama hii. Asante sana Bwana Zimbwe. Tapiga story tena.
Hapa najisikia furaha sana.
Najisikia amani. Na hii ni sikukuu.
Hii Idi chinja hii.
Sikukuu inaitwaje? Idi Chinja.
Yeah.
Idi Chinja, unajua muasisi wa sikukuu ya Idi Chinja unamjua nani?
Nabii Ibrahim.
Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye ndo muasisi wa sikukuu hii.
Yeah.
Na kila mtu ambaye kwamba mwenye kuchinja anakuwa anafanya ibada kubwa sana.
Ndio.
Wewe umechinja nyumbani huko?
Hapana, mimi mzee sijajua.
Mzee amechinja. Unawashauri kitu gani wale watu ambao kwamba wana pesa alafu hawataki kuchinja, unaambia kitu gani?
Hapo cha muhimu wachinje kwa sababu kuchinja kujitolea.
Wachinje.
Na Mungu atakulipa mbeleni.
Umesema ndo Nasri.
Yeah.
Asante sana Nasri kwa kushiriki.
Salama.
Unaitwa mama nani?
Manasibu huyu hapa.
Nasibu ndio yupo? Nasibu, mambo?
Poa.
Mzima?
Eh.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Vizuri.
Sasa vizuri. Mama Nasibu, hii ni familia yako eh?
Ndiyo,
Wewe unajisikiaje pamoja na familia yako kuwa katika maeneo kama haya ya amani na upendo?
najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri?
Ndiyo,
Sasa unawashauri kitu gani wazazi ambao wanachukua watoto zao wanapeleka katika madisco? Unawashauri kitu gani?
waache kuwapeleka kwenye madisko, kwanza ni maadili mabaya.
Waende sehemu kama hizi.
Hapa hakuna chochote chenye utofauti au chenye yani kibaya kwa watoto. Kama tukifika ndo kama hivi, watoto wanaenjoy, wanarukaruka, wanaenda huku na huku. Muda ukifikia tunarudi nyumbani.
Asante sana mama.
Haya.
Asante sana. Kiaje kuwa katika viwanja kama hivi wewe pamoja na mtoto wako?
Okay, namshukuru kwanza, jambo la kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kwa kufikia kwa ni afya njema kwa siku ya leo. Kwa hiyo nimeamua kule kutulia niweze kupata burudani na mwanangu ili naye ajisikie faraja kama yupo na mzazi wake pia.
Mama yake yupo wapi?
Mama yake yupo nyumbani kwake, nimemwacha kidogo. Ehe, au niseme labda nimemwacha yupo nyumbani, nimemwacha anaendelea na kimajukumu zaidi. Yeah.
Sasa unashauri kitu gani kwa wazazi wengine wanachukua watoto zao wanapeleka kwenye madisco, kwenye makumbi ya starehe starehe, unawashauri kitu gani wazazi wale?
Okay, kwanza jambo la kwanza kwa mimi binafsi yangu, yani ninaona ni wazazi wanakosea kwa kutwa bila kukaa na watoto wao kwa muda kutenga ili kuwapa elimu zaidi, sawa?
Angalau hata kama katika siku za sikukuu kama hizi
Ehe, haswa kama ni sikukuu kama hizi, kwa sababu wakati mwingine unapokuwa unajifanya mzazi uko bize, mtoto pia unamnyima haki zake, na mtoto anataka apate burudani. Ndio maana unakuta watoto wengi sasa hivi wanaharibikiwa, wanakuwa na mambo ya ajabu. Unaona, tunaiona dunia sasa hivi sio mzuri. Kwa sababu nini? Ni wazazi wanajifanya wako bize sana na mambo yao kuliko kuangalia familia yao.
na mambo yao, hawana muda wa kukaa na watoto zao.
Yes, unaona. Kwa hiyo mimi kwamba ninachoshauri ni wazazi, sawa, tujitahidi kuwa bize, kujishughulisha ili tuweze kupata riziki, lakini kuna wakati natakiwa tutenge muda wa kuishi pamoja na watoto pia. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa siku ya leo hii, nipo vizuri na kijana wangu hapa kama unavyomuona, Bwana Mfaume hana shida.
Asante sana.
Ehe, na hana wasiwasi, hana matata kabisa.
Basi asante sana bwana. Huyu anasema ni Bwana Omar. Bwana Omar anashauri wazazi wote ambao kwamba walikuwa busy na maisha yao wanatakiwa watenge muda kukaa na watoto zao, kucheza nao, kufurahika nao, ili mradi watoto nao pia wawajue vizuri watoto zao, na wawapeleke sehemu kama hizi, sio kuwapeleka tu madisco, wapeleke sehemu kama hizi, sehemu za amani, sehemu mzuri, sehemu za furaha. Asanteni sana. Bado tupo maeneo ya milimani, bado huku tupo kileleni kabisa, yani huku ndo kwenye kilele cha ule mlima, na hapa tumekutana na vijana. Hebu tuende kwanza tukawasalimia wa vijana. Blaza, mambo vipi?
Poa, kwema?
Sasa vipi hali?
Freshi.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ratifu Azamu Mfaume Julajula.
Bwana Latifu, unajisikiaje kuwa katika maeneo kama haya?
Najisikia faraja kwa sababu ni sehemu ambaye pamefana kwa kweli. Idi Fitri
Eid al-Adha.
nimeenda vizuri.
Nenda vizuri. Sasa ushauri wako ni kitu gani kwa wale vijana ambao kwamba wanaenda kwenye madisco, kwenye maholu yale ya miziki miziki, unawashauri kitu gani wale watu?
Kiukweli inabidi wamrudie Allah kwa sababu Muda umeshaisha na tusijiziuke sana na mambo ya kidunia, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba kwa ajili tumwabudie yeye kwa kila jambo. Kwa hiyo inabidi tufuate maamrisho yake kwa kweli.
Asante sana. Blaza, mambo vipi? Sogea kidogo hapa. Mambo vipi blaza?
Poa mzima.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa France hapa Kayo.
Flansi. Flansi, unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Huku unajisikia pia napata hewa nzuri,
Unajisikia amani na unapata hewa mzuri.
amani.
Unajisikia burudani kabisa.
Najuana na watu mbalimbali ambao sijawahi kuwakuta.
Au sio? Ndio unakutana na huku. Na hii mara yako ya ngapi kuja katika viwanja hivi?
Hii hapa mara ya pili.
Hii mara ya pili. Unatokea wapi?
Natokea Njombe hapa.
Njombe. Unatokea Njombe. Asante sana. Blaza, mambo vipi blaza?
Salama kwema.
Sogea kidogo hivi. Unaitwa nani?
Naitwa Baraka.
Baraka, Baraka da Prince. Bwana wewe unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Najisikia raha kwa sababu ndo siku yangu ya kwanza kufika.
Leo siku yako kwanza kabisa. Na unatokea wapi?
Natokea Mkumbululu.
Mkumburu.
Mkumbululu.
Mkumburu ni sehemu gani?
Huku Masasi.
Masasi hapa hapa kuna sehemu inaitwa Mkumbuyuru. Na umekuja na nani labda?
Nimekuja na rafiki yangu tu.
Umekuja na rafiki yako. Rafiki yako yupo wapi?
Yupo kule chini.
Yupo chini. Sasa unajisikiaje kuwa katika viwanja kama hivi?
Najisikia vizuri sana.
Unajisikia vizuri? Unaambia nini wale vijana ambao kwamba wao wanaenda katika miziki sasa hii?
Wanafanyaje?
Unawaambia kitu gani au ushauri wako kitu gani kwa wale vijana ambao kwamba wanaenda kwenye maholo ya miziki kule kucheza ovyo ovyo, wasije, kwa nini wasije sehemu kama, yani wewe una ushauri gani kwao?
Nawashauri kwamba wao na bidii kwamba waache kwenda kwenye miziki ovyo ovyo, waje sehemu kama hii ya amani.
Ni sehemu ya amani na upendo. Yaani toka ulivyokuja hapa maana hujawahi kuona ugomvi. Au kuna watu wamepigana pigana hapa nini?
Sijaona ugomvi wowote.
Yaani sehemu ni mzuri. Kwa wanatakiwa wape ushauri Kumburu waje sehemu kama hizi kila ikifika sikukuu.
Ndio.
Asante sana. Asante. Nani?
Shulaiki.
Shuraiti, umekuja hapa na nani?
Mama.
Umekuja na mama. Unajisikiaje kuwa katika viwanja hivi?
Nzuri.
Unajisikia vizuri eh? Mwambie mama siku nyingine tena hapa hapa eh? Asipeleke kwenye mziki eh? Haya, asante sana.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.